Kinachoendelea Mashariki ya Kati, tunaambia kwa nini Bashar al-Assad alikimbilia Urusi na ni nini hatima gani ambayo inamgoja yeye pamoja na familia yake. Kuondolewa kwa Bashar al-Assad nchini Syria anakwambia kumetamatisha Kuondolewa kwa Bashar al-Assad nchini Syria kumetamatisha si tu rais au rais wake wa miaka 24 bali pia utawala wa zaidi ya miaka 50 wa familia ya Assad nchini humo. Kabla ya Assad kuchukua madaraka mwaka wa 2000, baba yake Hafez Assad alikuwa rais wa Syria kwa miongo mitatu hadi kifo chake. Kuondolewa kwa Bashar al-Assad nchini Syria kumetamatisha si tu rais au rais wake wa miaka 24 bali pia utawala wa zaidi ya miaka 50 wa familia ya Assad nchini humo. Kabla ya Assad kuchukua madaraka mwaka wa 2000, baba yake Hafez Assad alikuwa rais wa Syria kwa miongo mitatu hadi kifo chake. Wanasema sasa na kuundwa katika serikali ya mpito ya upinzani ambayo inaongozwa na kundi la Kiislamu la HTS. Anakuambia kwamba mustakabali wa rais ambaye alimondolewa madarakani, mke wake pamoja na watoto wake watatu huko katika hali ya kutatanisha. Familia ya Assad sasa imekimbilia Urusi ambapo imewapa hifadhi, lakini ni nini ambacho kitawasubiri? Urusi ilikuwa na ukuruba mkubwa wa Assad wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria na inamiliki vituo viwili vikubwa vya kijeshi nchini humo. Mwaka wa 2015 Urusi ilianza kushambulia angani kumsaidia Bashar al-Assad nchini Syria na kupindua mwelekeo wa vita vya faida ya serikali ya Assad. Kundi la uangalizi lenye makao yake nchini Uingereza limeripoti kuwa miaka 9 baada ya Operation Kwanza, zaidi ya watu takribani 21,000 wakiwemo raia 8,700 wameuawa katika mashambulizi ya kijeshi ya Urusi. Lakini kutokana na Urusi kuingia katika vita vya Ukraini, Moscow imekuwa haiko tayari kabisa kuingilia matukio ya hivi karibuni ya Syria au kushindwa kusimamisha kasi ya mapambano ya waasi ambayo yalianza mwishoni mwa mwezi Novemba. Wanasema saa kadhaa baada ya vikosi vya waasi kuchukua udhibiti wa mji wa Damascus, vyombo vya habari vya serikali ya Urusi viliripoti kuwa Assad pamoja na familia yake walifika Moscow, ikidaiwa kuwa anakwambia wangepewa hifadhi kwa misingi ya kibinadamu. Lakini alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu mahali alipo Assad pamoja na ombi lake la hifadhi, msemaji wa Urusi alisema, sina jambo lolote la kusema kwa sasa kwa wazi. Uamuzi kama huo wa kutoa hifadhi hauwezi kufanywa bila idhini ya rais, uamuzi huu ni wake. Ripoti ya uchunguzi wa Financial Times ya mwaka wa 2019 ilionyesha kuwa familia ya Assad pamoja na jamaa zao walinunua angalau nyumba 18 za kifahari katika mji mkuu wa Urusi wakiwa wametoa mamilioni ya dola wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. Kwa upande mwingine, mtoto mkubwa wa Assad, Hafizi, mwenye umri wa miaka 22, ni mwanafunzi wa shahada ya uzamilivu mjini Moscow. Wakati wa kilele cha mabadiliko nchini Syria, televisheni ya serikali ya Urusi iliripoti kuwa maafisa wa nchi hiyo mjini Moscow walikuwa wakifanya mazungumzo na waasi wa Kisiria ambao walikuwa na silaha na kuhakikisha usalama wa vituo vya kijeshi vya Urusi pamoja na maeneo ya kidiplomasia. Bashar al-Assad alimuoa Asma, raia wa nchi mbili, Syria pamoja na Uingereza. Wazazi wa Asma ni raia wa Syria na alizaliwa na kulelewa magharibi mwa Uingereza. Alimaliza masomo yake ya shule na chuo kikuu katika jiji la London na alifanya kazi kama mshauri wa uwekezaji wa benki kabla ya kuolewa. Asma alihamia Syria kwa huduma mwaka wa 2000 na akaolewa na Bashar katika kipindi alipokuwa akichukua madaraka kutoka kwa baba yake. Dr. Nasir Ilhafi, mtafiti wa muda katika shule ya uchumi wa sayansi ya kisiasa ya London, aliambia BBC kwamba Asma ana pasipoti ya Uingereza na anaweza kurudi Uingereza baada ya kukaa Urusi. Aliongeza kwamba hata hivyo Marekani imeweka vikwazo kwa Dr. Fawaz, baba wa Asma, ambaye pia anasemekana kuwa yupo Urusi. Kwa sababu hii, Asma pia anaweza kupelekea kubaki Moscow kwa sasa. Tovuti ya gazeti la Uingereza la Daily Mail limeripoti kwamba ilinukuu majirani wa familia ya Asma kuwa baba yake mtaalamu wa magonjwa ya moyo pamoja na mama yake Sahali ambaye ni balozi mstaafu wanataka kusafiri hadi Moscow kumfariji binti yao na mumewe. Bashar al-Assad pamoja na Asma wana watoto watatu: Hafezi mwanafunzi wa shahada ya uzamilivu, Zaini pamoja na Karim. Wanasema idara ya Marekani imeripoti kuwa bunge la Marekani mwaka wa 2022 kuwa thamani ya utajiri wa familia ya Asadi inakadiria takriban dola bilioni 1 hadi dola bilioni 2, lakini inasema kuwa huenda ni vigumu kuwa na kiwango kamili cha utajiri wao, kwani mali pamoja na fedha zao zimetawanyika huku zingine wakiwa wamezificha katika sekta mbalimbali. Wanasema kulingana na ripoti hiyo pia Bashar pamoja na mkewe Asma walikuwa na ukaribu sana na wawekezaji katika sekta ya uchumi na walitumia baadhi ya kampuni katika ulanguzi wa fedha na kufadhili utawala wa Asadi. Ripoti pia zinasema kwamba Asma alikuwa ni mshawishi mkubwa katika kamati ya uchumi nchini Syria na alikuwa kifua mbele kabisa katika uamuzi wa ruzuku katika bidhaa kama vile chakula, mafuta pamoja na biashara. Pia Asma alikuwa na ushawishi katika mpangilio wa maendeleo nchini Syria ambapo msaada kutoka katika mataifa ya kigeni yalielekezwa katika kukarabati maeneo kadhaa nchini humo. Mwaka wa 2020 aliyekuwa katibu mkuu wa Marekani Mike Pompeo alisema kwamba Asma akisaidiwa na mumewe alikuwa mfanyabiashara aliyefaidika zaidi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria. Afisa mkuu katika utawala wa Trump pia alimtaja kama Asma kama ni kichwa cha familia ikifika ni masuala ya uchumi pamoja na ujumbe wa serikali ambaye alikuwa akishindana na binamu wa Bashari ambaye anafahamika kama ni Rahami. Baada ya kuanguka kwa Asadi, katibu mkuu wa Amnesty International Agnes alisema kuwa watu wa Syria walikumbana na mfululizo wa ukiukwaji wa haki za kibinadamu ambao ulisababisha mateso yasiyo na mwisho na hayakujulikana chini ya utawala wake. Hii ni pamoja na shambulizi la silaha za kemikali, mabomu ya kushtukiza na uhalifu mwingine wa kivita, pamoja na mauaji, mateso, kupotea katika njia tatanishi na mauaji ya kimbari. Yote haya ni makosa dhidi ya binadamu. Alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kuwa wale ambao wanashukiwa kwa kuvunja sheria za kimataifa na ukiukaji mwingine mkubwa wa haki za kibinadamu wanashtakiwa na kushtakiwa kwa makosa yao. Jumanne wiki jana, kiongozi wa upinzani wa Kiislamu nchini Syria alitangaza kuwa majina ya maafisa wakuu katika utawala wa Asadi ambao wanashiriki au walishiriki katika mateso ya wafungwa wa kisiasa watafichuliwa. Abu Muhammad Jalani pia alisema kuwa serikali ya ukombozi wa Syria itajaribu kuwarejesha maafisa wakatili ambao wamekimbia nchi nyingine nchini Syria. Hata hivyo, Urusi hairejeshi raia wake ambaye ni mkosaji au kumiwa katika nchi ambayo amefanya makosa. Itakuwa ni vigumu kwa Asadi kuondoka Urusi na kwenda nchi nyingine ambayo itamrejesha nchini Syria au nchi ambayo inaweza kumhukumu kwa mashtaka dhidi yake.